Mtakumbuka kwamba wiki iliyopita katika wilaya ya Nyamagana katika eneo la Lwanima kata ya Buhongwa tulitoa taarifa za nyumba kuchomwa moto na watu watatu kuteketea kwa moto katika nyumba hiyo, na hatimaye tukasema tunamtafuta mtu mmoja ambaye alihusika kufanya ile tukio la kikatili. Sasa tangu wakati huo jeshi la polisi tuliamua kufanya uchunguzi wa kina wa kufanya ufuatiliaji na kujua ni wakina nani ambao wamehusika katika hilo tukio. Katika kufuatilia tuliweza kuwakamata watu wawili. Wa kwanza anaitwa Nestory John. Huyu Nestory John alikuwa ni awara yake na yule marehemu, na alikuwa katika mgogoro wa kimahusiano. Walikuwa wakigombea mtoto. Mwanamme anasema kwamba yule mtoto ni wa kwake, lakini mwanamke akidai kwamba yule mtoto alikuwa ni wa mwanamme mwingine. Sasa kufuatia hiyo sintofahamu katika mahusiano yao, ndipo huyu mwanamme aliamua kuchukua mafuta ya petroli na kwenda kuwateketeza ile familia nzima hapo eneo la Lwanima kwa kuwachoma moto. Na baada ya tukio hilo, bwana huyo alikimbia na jeshi la polisi tukaanza kumtafuta. Tumefanikiwa kumkamata akiwa kule mkoani Geita. Huyu bwana alikuwa amekimbilia kwa waganga wa jadi, waganga wa kienyeji, na tulimkuta kule kwa mganga ambaye anaitwa Samson Mwinamila. Huyu Samson Mwinamila ni mganga wa kienyeji mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Salagulwa mkoani Geita. Alikuwa amejificha kule na akiendelea kufanyiwa tiba za kiganga za kumsaidia asiweze kukamatwa na jeshi la polisi. Lakini askari wetu wenye weledi katika shughuli za kiupelelezi walipata taarifa na kufanya ufuatiliaji wa kina na hatimaye kufanikiwa kumtia mbaroni yeye na yule mganga wake kabla hawajakimbia. Mtuhumiwa huyo baada ya kukamatwa na kuhojiwa amekiri kuhusika katika tukio hilo la kikatili ambapo watu watatu walipoteza maisha. Huyo mganga wa kienyeji pia, kwa sababu amesaidia kuhifadhi wahalifu, jambo ambalo ni kinyume na sheria, naye tumemkamata akiwa pamoja na vitendea kazi vyake hivyo anavyotumia kuwatapeli watu kwamba hawatakamatwa na polisi wanapokuwa wamefanya matukio ya kihalifu. Kwa hiyo naye tunaye hapa. Kwa hiyo hawa wote wanahojiwa, tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi wetu, hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa dhidi yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.